Wazazi wa shule ya msingi ya wasichana ya Kibabii wanaomba Tume ya Utumishi wa Walimu TSC kumhamisha kwa haraka mwalimu mkuu wa shule hiyo Elizabeth Wabwoba kutokana na tuhuma za ufisadi. Mwanahabari wetu Faith Nyongesa na taarifa hiyo kwa kina.
Madam afanye nini? Aende. Ama nini wazazi? Hawa wizi, huyu madam afanye nini? Aende.
Kulingana na wazazi waliofika shuleni humo kuandamana kumtimua mwalimu huyo, walisitisha maandamano hayo na kumpa wiki moja kushughulikia masuala ya ufisadi ambayo yamekuwa yakiendelea kwa miaka mingi. Baadhi ya malalamiko ya wazazi ni pamoja na ongezeko la karo, ada ya basi ambayo haijanunuliwa, ada ya kulipa nesi wa shule hiyo na programu ya chakula cha mchana.
Hoye. Wazazi hoye. Wazazi wa Kibabii hoye. Tulikuwa kwa hii shule saa 11 asubuhi. Tungependa kushukuru usimamizi wa shule kwa kuturuhusu sisi kama wazazi kuingia ndani na tukafanya mkutano mfupi na madam na kamati ya shule. Kuna zile vitu ambavyo tumeongelea. Kitu ya kwanza, hii shule school fees watoto wanafukuzwa kuanzia Monday mpaka Monday.
Yeah.
Mwalimu anapandisha school fees bila kuuliza mzazi yote, bila kuconsult.
Yeah.
Kitu ya pili, kuna mambo ya basi kwa hii shule.
Yeah. Yeah.
Wazazi tumelipa basi for 10 years.
For 10 years.
Yeah.
Hata more than 10 years.
Yeah.
Hatujawahi ona basi ya shule ikinunuliwa.
Yeah.
Kuna mambo ya school nurse. Mwalimu alikaa chini kwa ofisi yake akiwa peke yake, akafikiria kwamba ataandika nurse, na huyo nurse wazazi wakuwa wanalipa, kila mzazi analipa 2,000.
Kwa
Wakati tulikuwa tunafanya hesabu, hiyo pesa ni almost 2 point something million. Kwa mwaka ni nurse mgani atakuwa analipwa? Tukicalculate kwa mwezi atakuwa analipwa 200,000. Ni nurse wa aina gani huyu?
Basi yenye tumelipia zaidi ya miaka 10. Hiyo siku tutaifungua kutoka kwa karatasi. Tutataka basi mpya, si mzee venye madai inasemwa ana repair basi yenye ilikuanga ya Cardinal Otunga. Unajua tuko na updates. Hiyo tunataka basi mpya yenye tunaitoa kwa karatasi.
Aidha, wazazi hao wamesisitiza kwa nguvu kuwa hawatakubali watoto wao kulazimisha kula chakula cha mchana shuleni, jambo ambalo wameiona kuwa si sahihi na linakiuka haki za watoto wao.
mambo ya lunch, hata yeye mwenyewe akiambiwa watu waanze kukula kwa shule, hakuna mzazi aliandika barua, wala yeye mwenyewe hakutuandikia barua. Kwa hivyo tumemkataza na tumemwambia vitu kama hiyo haziwezekani. Na haya mambo yote tumesema tumeyasimamisha kuanzia leo. Monday watoto wanarudi nyumbani, wakikula nyumbani, wale wamelipiwa shuleni tumekubaliana wamalize ile pesa yao wazazi wamewalipia shuleni. Lakini mambo ya kuandika barua, kuna wazazi wengine hawajui kuandika, hawakusoma. So haiwezekani. Alafu kuna mambo mengine, ameruhusu walimu wake, amechukua advantage. Walimu wanauza vitu kwa darasa. Hizo ati maringos, hizo mawawa. Au tu wanauziwa mwalimu, mtoto amepewa shilingi 20. Huyu mtoto anachukua shilingi 20 ananunua ringo break ya kwanza, ya pili anachukua shilingi tena 20. Zinaenda hivyo. Mtoto akifika lunch time hana chakula, hana pesa ya kukulia.
Kwa upande mwingine, mwalimu mkuu wa shule hiyo Elizabeth Wabwoba amewaeleza wazazi hao kuwa atachukua hatua za haraka ili kushughulikia na kutatua masuala yao kama wanavyohitaji na kuhakikishia kwamba matatizo yao yatazingatiwa kwa umakini.
Kwa shule kuhusu mambo kadhaa ambayo wametuandikia. Nataka kuwashukuru kwa sababu walibadilisha hiyo nia, wamekuja, tumeongea, tumewaambia haya maneno yanastahili mkutano na tunajipanga ili tuwaite, alafu tujadiliane.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao kaunti ya Bungoma, jina langu ni Faith Nyongesa.
Wazazi hoye! Wazazi hoye!